Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, I'm your boy Pablo, niko hapa leo kwa ajili ya kukuletea update hii hapa bwana, inahusiana na moja kati ya MC, yeye mwenyewe anapenda kujiita MC wa taifa. Hapa namzungumzia MC Pilipili. Ni kwamba bwana MC Pilipili ni mmoja kati ya wale watu ambao waga wana maneno mengi, lakini sasa siku ya juzi, kama sijakosea ni siku ya jana, kulikuwa kuna uzinduzi wa series ya uzinduzi wa msimu mpya wa series ya Sarafu ambao ulifanyika kule mjini Dar es Salaam, pale maeneo ya Posta. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba bwana alipata nafasi MC Pilipili ya kuongea na baadhi ya waandishi wa habari, ambapo akazungumzia, walimuuliza swali ambalo linahusiana na situation nzima ya mahusiano ya msanii wa Bongo Flava, msanii wa hip hop, hapa namzungumzia Stamina Shoro Bwenzi. Sasa kitu ambacho kimetokea, kama unafahamu na uko karibu na channel yetu, utakuwa basi bila shaka unafahamu kabisa kwamba Stamina bwana ameachana na mke wake kwa muda mrefu sana sasa hivi, na chanzo inasemekana kwamba ni kutokuwepo kwa uaminifu, yani ni ile issue nzima ya kuchiti, ni kwamba mkewe amemchiti kwa madai ya Stamina, na hicho ndicho kitu ambacho kimempelekea Stamina kwenda kutoa wimbo. Katika wimbo ule ni kwamba ameaddress situation nzima ambayo imetokea kati yake yeye na mkewe katika suala zima la kuchitiwa, ambapo sasa kitu hicho ndicho alichoulizwa Pilipili kwamba yeye anaonekana yupo na furaha sana katika ndoa yake. Je, anazungumziaje situation ya Stamina kumwimba mke wake baada ya kuachana naye? Hapo ndipo MC Pilipili akapata nafasi ya kufunguka yaliyo moyoni mwake, akasema kwamba anamdharau sana kwa sasa hivi Stamina, alikuwa anamheshimu lakini sasa hivi amemkera. Situation nzima ya kumsema yule mwanadada katika video ile ya mziki ambayo imetoka na sasa hivi iko namba 1 katika trending YouTube tab pale ya Tanzania. Ni kwamba sio kitu kizuri kwa upande wake yeye alivyosema Pilipili kwa Stamina kumsema mwanamke yule, kwa sababu yule pale yeye kwa sasa hivi si msanii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimemfanya kama vile amemuonea, kwa sababu kama yeye sio msanii, kwa hiyo Stamina ameaddress feelings zake kama msanii kwa kumtungia wimbo. Kwa hiyo ni kama vile amemdondoshea lawama zote yeye, hajasema mazuri yake, hajasema mabaya yake yeye Stamina, bali amesema tu mabaya ya yule mke wake ambaye ameachana naye katika wimbo ule. Hicho ni kitu ambacho MC Pilipili yeye hajakipenda, na amesema kwamba yeye amedondosha pale maneno mengine ambayo yalikuwa ni kama ya utani, akisema kwamba wewe Stamina ni mfupi, utatuambia nini? Tulia bwana, na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile amegusia mstari ule ambao umemgusia Roma, kwamba amesema kwamba Roma kuliko kwenda kusimamia harusi ya kwake yeye Stamina na mkewe, bora angesimamia ukucha. Na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamewataja humo ndani Stamina katika ngoma ile, ikiwemo na mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Kichuya. Naam, amemzungumzia Kichuya kwamba naye pia amemuhusisha katika swala zima, ni design kama vile jamaa ana mchango katika kuharibika kwa ndoa yake Stamina kwa namna moja ama nyingine, na ambapo kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii picha zimesambaa sana bwana za Kichuya wakisema kama vile jamaa ndiye mkata kamba. Dondosha maoni yako, hakikisha unakuwa karibu na Naam, Ramadhan Kichuya ndiye aliyehusika katika swala zima la kuvuruga ndoa, ambapo sasa hivi achezei Simba bali yuko Misri. Dondoshe maoni yako katika swala hilo, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo, unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz, na pia vile vile hakikisha una like, una comment na kushare. Na weka mic chini, tukutana katika video inayofuata. I'm your boy Pablo Montana. For now, your boy is out.